Katika kilele cha shamra shamra ya kuadhimisha siku ya wazee duniani, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amewataka wananchi wa jimbo la Kojani kujiunga na vikundi vya ushirika ili kujiwezesha kiuchumi. Hayo yamejiri baada ya kushiriki katika zoezi la uhamasishaji wa vikundi vya ujasiriamali huko katika ukumbi wa Chuo Kikuu Suza, Mchanga Mdogo, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Wale ambao bado hawajajiunga na vikundi wajiunge na vikundi, ili tukiunda mabaraza yetu haya, maanake uwe na sifa ya kuingia kwenye baraza la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Kupitia mabaraza hayo sasa, hayo ni maalum kwa wanawake tu. Tazungumza fursa za kiuchumi ambazo wanawake tutaweza kuzifanikisha. Mmenielewa wanawake? Kina mama oye! Kwa tutazungumza fursa za wanawake ambazo zitawasaidia kiuchumi, namna gani tutaweza kunyanyuka kiuchumi. Lakini naomba kwa sababu tutaanzia kwenye shehia, kwa hiyo vikundi vyetu sasa viwe ndani ya shehia zetu. Kwa huko viliko manake ndio tunapovitaka. Kwa tutaanza kwenye shehia, tutaweka pamoja, kwa kila shehia itakuwa na baraza lake.
Miongoni mwa viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama na serikali ambao wamehudhuria katika hafla hiyo ni pamoja na katibu wa kamati maalum NEC idara ya itikadi, uenezi na mafunzo CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto Hamis. Kwa upande wao wamesema
Tunapokwenda kuomba ridhaa, kwa sababu ukisoma katiba ya Zanzibar, mamlaka ya uongozi yanatokana na wananchi wenyewe, kweli si kweli? Lakini atatokana kwa kupitia njia gani? Njia ya kufanya chaguzi kila baada ya miaka 5. Na bahati mbaya au bahati nzuri, kwenye chaguzi inakuwa haiendi serikali, kinakwenda chama husika. Chama kitanadi sera zake, kitaeleza nini itawafanyia wananchi. Baadaye wananchi wanakichagua chama, alafu chama ndicho kinachounda serikali.
Kwa hiyo leo hii ndo tukaona kuwa tuonane na kina mama kwa ajili ya kuweza kuwapatia elimu ya ujasiriamali, lakini pia kuweza kuangalia zile changamoto ambazo zinazowakabili katika maeneo yao. Sisi kama wizara husika, wizara mama inayohusiana na masuala ya wanawake, kwa kipekee Mheshimiwa Riziki Pembe ndo alikuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kuhusiana na fursa zinazopatikana kupitia katika wizara yetu. Kwa hiyo kiufupi, tunawaomba vile vikundi vyote ambavyo havijasajiliwa vifike katika wizara yetu, na sisi pia tutashirikiana na viongozi wao wakiwemo masheha ili kuweza kuyachukua yale majina ambao hawajasajiliwa na vile vikundi kuweza kuchukua hatua ya kuweza kuvisajili ili viweze kunufaika na hizi fursa ambazo zinazopatikana kupitia katika wizara yetu. Lakini pia tunampongeza Mheshimiwa Rais juu ya mambo makubwa sana, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya mambo makubwa sana ambayo anaendelea kuyafanya kupitia katika kisiwa chetu cha Pemba pamoja na Zanzibar.
Nao kwa baadhi ya wananchi wa jimbo hilo wamemshukuru kwa dhati Mheshimiwa Riziki kwa kutembelea vikundi hivyo, huku wakieleza haya.
Natoa shukrani za dhati kwa kupata mgeni rasmi Mheshimiwa Riziki Pembe Juma kwa ajili lengo la kutoka huko alikotoka kwa ajili ya kuja kushajihisha vikundi mbalimbali vya wajasiriamali. Kwa hiyo tunamuunga mkono, tunaamini kwamba aliotuambia tutafanyia kazi kwa ajili ya kujikomboa na umaskini na kufikia malengo alio.
Tunaiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweza kutusaidia vitendea kazi kama vile vya rahani, majora ya mashuka.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV.